Zako na rehema zako zikaendelee kutawala kwa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa wakati huu na siku hii. Ikabarikiwe na watu wako wakabarikiwe sana sana kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mfalme mtawala na mmiliki wa yote. Amina. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kukukaribisha katika saa nzuri ya kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu kutoka Yohana Mtakatifu sura ile ya 16. Kuna maneno ambayo Yesu anasema, kuna mafundisho ambayo Yesu anatufundisha, kuna jambo ambalo Yesu anatufunulia kwa kipekee. Basi kalipokea neno la Mungu tena kwa saa hii, kwa siku ya leo. Yohana 16 mstari ule wa 24. Yohana 16:24, Yesu anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ni maneno ambayo Yesu anasema katika sura hii, na ni fundisho la Yesu katika sura hii ambayo anafundisha wote wanaomwamini, wote ambao wanaamini katika yeye, wakaendelee kuamini jina lake na kuomba kwa kupitia jina lake. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Bado Yesu anataka tuendelee zaidi kuomba, na katika kuomba kwetu tuombe kwa jina lake Yesu. Katika maisha yetu tuendelee kulitegemea jina lake na kuomba kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo neno lolote ulilo nalo, jambo lolote ulilo nalo, Yesu anasema lipeleke, liitie jina lake, tuliitie jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu ni jina ambalo linatusaidia kushinda vita yoyote, ni jina ambalo linatufanikisha katika maombi yoyote, ni jina ambalo linatuwezesha katika kuomba chochote, ni jina ambalo linatufanikisha katika mambo yote, katika mahitaji yote, jina la Yesu Kristo. Naye mwenyewe amethibitisha kwamba tuombe kwa jina lake, na kwa jina lake tunapewa. Kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka, kwa jina la Yesu vifungo vinaondoka, kwa jina hili mapepo yanaondoka, kwa jina hili watu wanapewa raha nafsini mwao. Na anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ombeni, alafu anasema nanyi mtapata. Anasema tukiomba tutapata, na tena anasema na furaha yetu itakuwa timilifu. Inawezekana hauna furaha, inawezekana umekuwa muda mrefu furaha inapotea, lakini Yesu anarudisha furaha. Jina la Yesu linaturudishia furaha ya kweli. Jina la Yesu linaturudishia furaha, furaha ya kweli, furaha iliyo kamilifu tunaipata kwa Yesu Kristo, furaha iliyo timilifu tunaipata kwa Yesu Kristo. Na furaha ya Bwana ikawe pamoja na wewe leo na ikawe pamoja na wewe milele. Iko furaha ya milele, iko furaha kamilifu ambayo tunaipata kwenye maombi. Maombi yanaleta furaha, furaha ya Bwana. Maombi katika jina la Yesu yanaleta furaha ya kweli, yanaleta furaha inayodumu. Maombi, uwe mwombaji wakati wote, endelea kuwa mwombaji, endelea kuomba ili furaha yako ikamilishwe, iwe timilifu, isiwe pungufu wala dhaifu katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata sasa Yesu anasema na tuombe tena, tuombe kwa jina lake, tuombe kwa jina lake, tutapewa furaha kamilifu, lakini tutapewa mahitaji tunayoyaomba. Vile tunavyoviomba tutavipata tukiomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba katika jina hilo, kwa sababu katika jina hilo iko furaha, yako majibu, iko njia, uko uzima, uko ushindi, ziko baraka, iko silaha ya kupiga falme na nguvu zote za yule mwovu zinaamuriwa kunyamaza au kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kwa jina la Yesu vitu vyote vya giza vinavunjika na kunyamaza na kuondoshwa katika jina hili la Yesu. Anasema nanyi mtapata. Tukiomba kwa jina la Yesu kuna uhakika wa kupata. Ndani ya Yesu kuna uhakika, uhakika wa kupata tulichokiomba, uhakika wa kupokea tunachokihitaji kupitia jina la Yesu. Usiombe kupitia jina lingine, omba kupitia jina la Yesu. Hata ukienda kuomba kwa mtu, kwa rafiki yako, kwanza tanguliza jina la Yesu. Mwambie Yesu, ninakwenda kwa huyu mtu, ninaomba wewe uniongoze, kama ni wewe Bwana kusudia ili nikapate. Kwa hiyo hata uendapo popote, tanguliza jina la Yesu Kristo. Kasoro tu wale wanaoenda kuomba kwenye miungu, huwezi kulitumia jina la Yesu, huwezi kulichanganya jina la Yesu na vitu vingine, ila jina la Yesu peke yake latosha, ni toshelevu, linaweza kukusaidia, linaweza kukufanikisha. Kwa hiyo omba katika jina la Yesu, Natarajia kupokea, kwa sababu anasema nanyi mtapata na tena tutapata. Alafu anasema na furaha yetu itakuwa timilifu. Twende tena mstari mmoja, alafu baada ya hapo sasa tutaingia maombi. Mstari mmoja wa 33, sura ya 16 mstari ule wa 33. Yesu anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema, amesema hayo. Ukisoma sura hii ya 16 yote, ukianzia mstari wa kwanza anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Ndipo anaendelea kwenye mstari wa mwisho sasa, anasema hayo nimewaambieni, na ule tuliosoma wa 24 na mingine, anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Tupate kuwa na amani ya kweli ndani yetu, na kwa Yesu Kristo tuipate amani ya kweli. Kwake tunapata amani, amani iliyo kamilifu, furaha iliyo kamilifu au timilifu. Na hivyo anasema ametuambia hayo ili furaha yetu iwe timilifu na ili kwamba amani yetu iendelee kuongezeka. Lakini pia anasema ulimwenguni tunayo dhiki, ila tujipe moyo. Tunapita kwenye changamoto mbalimbali au tutapita kwenye changamoto mbalimbali. Ndipo itupasa kukumbuka habari hii, neno hili takatifu ambalo Yesu anasema na wewe furaha yako itakuwa timilifu. Duniani ziko dhiki, ila jipe moyo, tujipe moyo, kwa sababu anasema yeye atatupa furaha iliyo ya kweli, amani iliyo ya kweli. Yeye yuko pamoja nasi. Ukienda kwenye sura ya Mathayo ya mwishoni, anasema atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Atakuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Yeye atakuwa na sisi mpaka mwisho. Na duniani amesema kuna dhiki zitakazo kuwepo, kuna msongamano na vurugu zitakazo kuwepo, ila tujitie moyo. Jipe moyo kwa Bwana. Endelea kuomba kwa Bwana. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kutegemea kwa Yesu. Endelea kutazamia kwa Yesu. Endelea kuwa na imani kwa Yesu Kristo, ukingojea rehema ya Bwana katika upendo wa Mungu. Endelea kujilinda, na anasema kwamba tutapata iliyo kamilifu. Manake atatupa kipimo kilichojaa, manake tutavuka. Anasema tunayo dhiki kwenye ulimwengu, ila tujipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ikiwa tunaye aliyeushinda ulimwengu, tuna uhakika wa kushinda ulimwengu, kwa sababu tunamwamini aliyeushinda ulimwengu, wenye vitu vingi na shida na taabu nyingi. Tunao uhakika wa kushinda ulimwengu. Tunamwamini aliyeushinda ulimwengu, na kwa sababu hiyo tuna hakika ya kuushinda ulimwengu na mambo yake. Kwa sababu hiyo tuna hakika ya kuyashinda majaribu yote. Kwa sababu hiyo tuna uhakika wa kumshinda ibilisi aliyeko katika hii dunia, kwenye ulimwengu, ambaye anatisha na anasumbua watu. Tuna uhakika wa kumshinda. Tuna hakika ya kupita na kusonga mbele, wala tusirudi nyuma. Uwe na uhakika kwa sababu unamwamini Yesu. Hizo dhiki utazishinda, hayo majaribu utayapita, utayashinda, hivyo vikwazo utavivuka, utashinda, kwa sababu anasema aliyetuweka kwenye hii dunia na tunayemwamini ambaye ni Yesu Kristo amekwisha kutuhakikishia kwamba yeye ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo haoni chochote ambacho kitatushinda sisi, kwa sababu yeye alikwisha kushinda. Tukifuata njia ya kwake, kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima, basi sisi tunashinda vyote, tutawashinda wote, kwa sababu yeye aliye ndani yetu na tunayemwamini amekwisha kushinda. Kwa kuwa amekwisha kushinda, tunao uwezo wa kushinda, tunao uwezo wa kupita, wa kuvuka, kwa kuwa yeye aliye ndani yetu, yeye Yesu Kristo ni mshindi, ameishinda nguvu ya mauti na kaburi, na sasa kwa yeye tunaushinda ulimwengu. Huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu katika Yesu Kristo Bwana. Bwana akubariki, akujaze nguvu mpya. Saa hii tena Jumapili unapoendelea kutafakari, upewe nguvu na uwezo. Unapotafakari tena Jumatatu na Jumanne na Jumatano, unapotafakari asubuhi na wakati wote, upewe nguvu ya kuendelea kuamini na kukaa katika imani ya Yesu Kristo. Na Bwana akutunze, Akuvike uwezo na nguvu. Endelea kuona na kuamini kwamba wewe utaushinda ulimwengu huu kwa sababu unaye Yesu aliyeushinda ulimwengu huu. Na Bwana akubariki na neno lake likaendelee kujaza moyo wako na maisha yako sasa na milele yote na milele yote. Endelea kumwamini Yesu, endelea kuomba katika jina la Yesu. Amina. Baba, asante kwa sababu ya neema yako ambayo ni kubwa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno hili. Mwokozi Yesu, nakushukuru kwamba umenena. Ninaomba likaendelee kufanyika nguvu na baraka kwa kila msikilizaji na mtazamaji sasa na miaka ijayo na siku zijazo. Bwana, ukalitende lile la kwako. Asante kwamba tunaushinda ulimwengu kwa wewe uliushinda ulimwengu. Tutayashinda majaribu na vikwazo kwa kuwa wewe ulikwisha kushinda, Bwana Yesu. Asante kwa sababu furaha itakwenda kuwa kubwa ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Mwingine yuko kwenye magonjwa na kwenye vifungo na huzuni, lakini kwa sababu mfalme uliushinda ulimwengu, na huyu anakwenda kushinda sasa kwa uweza wako mkuu, katika jina la Yesu. Ninaomba mjalie kushinda na zaidi ya kushinda kwa uweza wako sasa, katika jina lako Bwana. Endelea kuachilia nguvu ndani ya watoto wako, watumishi wako wa kuaminio, waendelee kuomba katika jina lako. Nguvu ya maombi rejee tena, watu wako warejezwe kwenye nguvu ya kuomba, waendelee sana katika kuomba wewe kwa uaminifu katika jina la Yesu. Baraka zako zikawe pamoja nao. Aliye na unyonge, unyonge ukamwishe sasa kwa jina la Yesu. Aliye na magonjwa, magonjwa yamtoke sasa katika jina la Yesu. Aliye kifungoni, kifungo kivunjike sasa katika jina la Yesu. Aliye katika machozi, machozi yake yakaondolewe sasa katika jina la Yesu. Bwana, aliyekosa nguvu za kuomba, naomba avikwe nguvu za maombi sasa, aendelee kuomba na zaidi ya kuomba katika jina lako Yesu Kristo. Vike na uwezo wako na nguvu zako, mrejeze tena katika furaha, katika amani, kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi, kwa kuwa wewe ni mwema, mtakatifu, mwaminifu, utupendaye siku zote katika maisha haya yote. Wewe ni Bwana Mungu uliyejaa utukufu na nguvu. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Gusa mioyo ya watu iliyoumia, iliyoinama, iliyojaa mambo ya dunia, ambayo imelemewa, ikapokea furaha na amani, ikaondolewe unyonge na huzuni, ikapewe sasa kushangilia mbele zako na kuamini na kuendelea kuomba, wala wasichoke. Watie nguvu Bwana Yesu waliochoka kuomba, watie nguvu walioshindwa hata kusoma neno, watie nguvu hata waliochoka kwenda ibadani, wakatiwe nguvu za Roho ili wakuamini wakufuate. Walio katika magonjwa na taabu, wakatiwe nguvu za kuendelea mbele, wainuliwe tena kutoka kwenye unyonge na magonjwa na udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwaponya sasa. Asante Yesu kwa uaminifu wako katika jina lipitalo majina yote. Amina. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Karibu sana, endelea kushiriki nasi tena kwa huduma hii na hata ile ya kwenda vijijini kuhubiri Injili. Karibu kwa utukufu wa jina la Yesu. Namba ya simu ambayo waweza kuitumia ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom, na ile ya kwanza ni Airtel. Mungu akubariki, akutunze, akuvike na uwezo wake. Endelea kushinda kwa kuwa Bwana Yesu amekwisha kutushindia. Amin.